Tanzania inakuwa ni nchi ya pili barani Afrika kutengenezwa maabara kubwa ya teknolojia ya uzalishaji wa akili bandia, yaani Robbot. Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kwa kushirikiana na Chuo cha Nelson Mandela kilichopo Arusha wameanzisha utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa maabara ya akili bandia, yaani Robbot, mradi uliopewa jina la Afrika. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Ndugu Mohamed Hamid Abdallah, amesema kuanzishwa kwa teknolojia hiyo hakutoathiri shughuli za kazi za binadamu na ajira nchini. Robbot ni mashine ya electronic zilizotengenezwa kusaidia katika kazi au shughuli ambazo zilipangwa kufanywa na binadamu. Neno robot linamaanisha kwamba ni mashine ya programu za kompyuta zitaamua kazi mbalimbali zilizokusudiwa na aliyetengeneza.
Artificial intelligence ni teknolojia ambayo is more of robotics. Kama mfano sisi wengi tunavyoangalia dunia za siku hizi, wenzetu wameshaenda mbele zaidi. Sometimes unakuta watu tuna robots, tuna vitu kama vile mfano watu wanavyokwenda makazini, sometimes unakuta kazini robot linajibu, tunapopanda lifti, sometimes tunapopanda hizi treni za mwendo kasi, pia kuna teknolojia aina hiyo. Pia sometimes pia tumeenda mbali kwenye mambo ya agriculture. Wengine sometimes agriculture haendi mtu physical. Kunakuta una robot linafanya kazi hiyo. Sometimes pia hata maofisini. Sasa ni teknolojia ambayo ndo inakuwa sasa hivi, wanaita fourth generation kwenye ulimwengu huu wa sasa. Na kwa sisi hapa Tanzania nahisi ni watu wa pili, ni labu ya pili ambayo itaanzishwa hapa. Ni labu ambayo sasa hivi wapo kwenye proposal kwa ajili ya kufanya research ya namna ya sisi tutaweza kuitumiaje hiyo teknolojia mpya. Sasa ni taasisi mbili ambazo zimeingia kwenye huu mradi, ni Chuo Kikuu cha University of Dodoma pamoja na Nelson Mandela Institution of Science and Technology. Ilikuwa ni process kubwa sana ya kutafuta hela, kupata huo mradi. Kwa hiyo ni kuwapa hongera sana hivyo viwili kwa kutuletea kwamba ni teknolojia mpya kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Kwa maana nyingine nataka kuambia Chuo Kikuu cha Dodoma sasa wanakuwa ni sehemu ya mradi ya uanzishwaji wa huduma hizo ambazo zitakuwa za artificial intelligence.
Ni sahihi, Chuo Kikuu cha Dodoma hapa kwa pamoja vitafanya kazi na Chuo Kikuu cha Nelson Mandela, litaanza huo mradi wa kuanzisha lab kubwa ya Afrika, wanaita Anglophone Africans, ambao watu wengi Afrika kwa nyanda hii ya juu ni labu ya kwanza itakuwa ambayo itafanyika hapa Tanzania.
Wewe unatoka serikalini, Tunaenda kuanzisha vitu ambavyo vitaminya sasa upatikanaji wa ajira.
Ndio.
Kwa upande hili unalizungumziaje?
Haimaanishi kuwa na teknolojia mpya kwamba hakutakuwa na human intervention. Human intervention lazima ipo pale pale tu, kwa sababu robot ni kitu ambacho kinakuwa program na binadamu na hakitaweza kufanya kila jambo. Of course sio, haimaanishi kwamba zile ajira zitapungua, ajira zitakuwa pale pale, lakini na pia kuna sehemu nyingine lazima tutahitaji robot ifanyike kazi, kwa sababu binadamu hawezi kufanya kila kitu kwa wakati mmoja. Ndio.
Na ni maeneo gani ambayo sasa yataenda kuguswa na teknolojia hii?
Kuna maeneo mengi ya hapa nchini kwetu, mfano kwenye mambo ya agriculture, kilimo, tunaweza tukatumia roboti. Na ukiangalia sasa hivi nchi yetu inaenda kwenye ulimwengu wa digitization, na serikali ya awamu ya sita imeweka mkwazo mkubwa sana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kuwa na teknolojia mpya itasaidia kwenye transformation ya nchi yetu kwenye eneo hilo.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi.